Yo, what's up Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know ni kwamba this time around mtu ambaye anasumbua katika mitandao ya kijamii ni mtu mzima Alikiba, anasumbua na ngoma yake ambayo inafahamika kama Dodo. In case you don't know ni kwamba Dodo this time around imeshika number 1 on trending, na kipindi inaingia mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu milioni 1.6 na wameilike au wameipenda watu 76,000, yani 76K, afu wameidislike watu 4,400, lakini vile vile watu ambao wameweza kuitolea maoni ngoma hii ni watu 18,000, yani comments katika mtandao wa YouTube. Kati ya ngoma ambayo inafahamika kama Dodo, ambayo ni ngoma ambayo ni ya Alikiba, lakini kwenye video ambayo imefanyika katika maeneo ya Hotel Verde Zanzibar, amemshirikisha mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ana historia ya kuzaa na Diamond Platnumz, AK Young OZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini kikubwa ni pale ambapo wasanii tofauti tofauti na watu maarufu wameonekana kuikubali ngoma hii. Nataka nikusogeze na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen au zile facts ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo ngoma imeweza kuiteka vizuri mipaka ya Bongo Tanzania, imeweza kuteka vizuri Bongo Flava ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni ngoma fulani kali yenye maadhi fulani hivi ya Kinyamwezi and all that. Nataka nikuambie kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ndani ya ngoma hii na moja kati ya vitu ambavyo vimefanya hii ngoma watu maarufu waweze kuitolea maoni na kusema kwamba ni ngoma kali ni ule uwezo wa kuimba wa msanii Alikiba ambao ameutumia katika ngoma hii, the way ambavyo audio ina yani ipo clear, the way ambavyo video na ameweza kumtumia mwanadada Hamisa Mobetto imeweza ku create attention kubwa kutokana kwamba hii video kipindi haijatoka walionekana wakiwa katika location moja ambayo ni Hotel Verde Zanzibar. Lakini moja kati ya vitu ambavyo amevisema Alikiba katika kipindi cha Friday Night Live siku ya Ijumaa iliyopita ni kwamba kipindi Alikiba anaenda Zanzibar kushuti video hakujua ni video vixen gani ambaye anaenda kumtumia katika ngoma yake ya Dodo. Yani management yake ilimwandaa video vixen ambaye ni Hamisa Mobetto, ikampeleka Zanzibar, lakini vile vile ikamwandaa msanii ambaye ni Alikiba kwa ajili ya kwenda kushuti video na yeye ikamsafisha mpaka Zanzibar. Sasa Alikiba alikuwa more surprised baada ya kuona Hamisa Mobetto anaposti picha na location na soma Hotel Verde Zanzibar, lakini ye mwenyewe pia alikuwa akiposti picha ambazo zinaonekana amezipigia Hotel Verde Zanzibar, hoteli ambayo inamilikiwa na mtu mzima Bakhresa au inamilikiwa na kampuni ya Azam. Sasa baada ya kuwa amefanyiwa surprise kama hiyo, aliweza kushuti video ambayo imekuwa video kali na kiukweli Alikiba anasema hakutegemea kama mapokezi ya ngoma hii yangekuwa makubwa kama ambavyo watu wanaizungumzia. Tumejaribu kupita katika kurasa tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti kuona kama watakuwa wameipa support, na moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kuweza huenda kutoa support kwa msanii Alikiba huenda akawa mtu mzima Harmonize, lakini tumejaribu kupita katika ukurasa wa Harmonize tumekuta hajafanya hivyo. Kitu ambacho amekifanya Harmonize, ameweza kuposti picha ya msanii wake mpya ambaye anafahamika kama Ibra TZ na akaandika hivi: "Please please follow my brother and subscribe his social media handles." Afu akawa ameweka Instagram kwamba anafahamika kama Ibra TZ, Twitter Ibra TZ, pia Facebook Ibra TZ, YouTube Ibra, TikTok Ibra TZ. Alafu akawa ametag Konde Music Worldwide, akawa ametag Ibra Konde Gang, akawa ametag Konde Gang, akasema "Ready to give you music." Baada ya kuwa amepost hivyo, Tanzania wengi wameweza kuja na kuweka maoni. Mwaka the Chief akasema ashakuwa star japo hajatoa ngoma, na mtu mwingine akasema mtengenezeni clip la Kinyamwezi ambalo lita trend before hajatoa ngoma, najua Jabranch hawezi kushindwa kutengeneza clip la Kinyamwezi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeluka kupitia katika ukurasa wa Harmonize baada ya Harmonize kuwa ameposti kitu kama hicho. Let us tuone kama Harmonize ataweza kumpa support ya Alikiba katika ngoma yake ya Dodo au maybe wasanii wengine kama watajaribu kutoa support. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Boom.